Namna ya kushinda vita katika maisha. Mtu akifanya vita na wewe, akipigana na wewe, akikushinda, yani wewe swala la kumtumikia ni swala la kawaida, sio mpango wa Mungu tena, ni wa kwako mwenyewe. Kwa maana yake kwenye vita yote unaopambana ni lazima ushinde. Usiposhinda, Mungu hana cha kufanya hapo. Ndio maana sharti la kwanza la vita ya mtoto wa Mungu, ya mpendwa, ya mteule, mtoto wa Mungu anayemwamini Mungu, ni lazima uingie vitani ukimtanguliza nani? Mungu, kwa sababu yeye hajawahi kupoteza vita yoyote. Ukiingia kwa akili zako ukishindwa, maana yake Mungu hana cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake kutumikishwa, utatumikishwa tu vizuri, na anayekutumikisha hana kosa, kwa sababu sharti la vita, ukishindwa na yule ambaye unapigana naye, lazima utakuwa mtumwa wake, wewe utakuwa chini, yeye atakuwa juu. Sijui unanisikia ninachokwambia? Ndio maana Kristo alivyokuja, alivyomshinda shetani, Biblia inasema kwamba alimweka chini ya miguu yetu. Mtu aliye chini ya miguu ya mtu, maana yake huyo yuko chini yake, inatakiwa amtumikie, inapaswa amtumikie. Kwa maana yake shetani kwa Yesu yupo chini ya miguu, na watoto wote wa Mungu walio ndani ya Kristo, maana yake wanaishi katika ushindi wa Kristo, maana yake shetani atakuwa chini ya miguu yao, shetani atawaogopa wao. Sasa jiangalie wewe, jitazame maisha yako unaoishi leo. Unaishi kama maisha ya mtu ambaye anaishi kwa ushindi ambao Kristo alimpatia, au unaishi shetani akiwa juu yako anakutumikisha wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu sharti la vita, ukienda kupigana vita, ukishinda vita utatumikiwa, ukishindwa vita, ukichukuliwa mateka ukapelekwa katika nchi nyingine, katika utawala mwingine, lazima utatumikishwa, utafanya vile vitu ambavyo wanataka wao. Mungu akusaidie uweze kushinda vita vyako vyote mwaka huu.
Amen.
Mungu akusaidie uweze kushinda vita vyako vyote mwaka huu.
Amen.
Mwenye imani aseme amina.
Amina.
Jinsi ya kushinda vita katika maisha, kwa sababu najua umekaa hapa, lakini kuna vita ambazo zinakusumbua kwenye maisha yako. Ukisikia vita haina maana kwamba utaenda vitani uchukue bunduki, hapana. Hata kuwa na afya ambayo imesimama pia nayo ni vita. Sio unasikia ninachokwambia mtoto wa Mungu? Hata kukosa uchumi katika nyumba yako, unashindwa kuprovide vyakula nyumbani kwa ajili ya familia yako, kupeleka watoto wako shule, hiyo pia nayo ni vita. Kwa maana yake uko hapa, kila mmoja wetu ana vita yake, kila mmoja ana vita yake ambayo lazima aishinde, na asipoishinda hiyo vita lazima atakuwa ni mtumwa, ataitumikia. Sio unanisikia ninachokwambia? Kwa unaweza ukawa una mwili wa kwako ambao Mungu amekupa mwenyewe, unaweza ukauamrisha leo sitaki kuamka na ukakutii, lakini kuna kitu kinaweza kikawa ndani ya mwili wako kikakuamrisha wewe ukitii chenyewe. Sio unanisikia ninachokwambia? Sio unanielewa ninachokwambia mtoto wa Mungu? Mwili ni wa kwako, Mungu amekupa. Unaweza ukaamua leo mimi nakaa kwenye hili kochi na siamki mpaka saa 8 naangalia TV, lakini kuna kitu kiko ndani ya mwili wako chenyewe kinakutiisha sasa wewe, ambacho kinafanya wewe ndio ufuate. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba kama una fistula, hata kama umeamua kukaa kwa sababu inatakiwa uende chooni muda wote, utakwenda tu chooni hata kama ulikuwa hutaki kwenda chooni. Sijui unanisikia ninachokwambia? Hata kama ulikuwa hutaki kupata aibu, utajikuta tayari aibu ishakupata, ushajikojolea. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho kinakutisha, kuna kinakuendesha wewe, kinakupelekesha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kimekushinda, lazima wewe ukitumikie chenyewe.
Amin.
Sio mpango wa Mungu kwenye maisha yako.
Oh yes.
Sio mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Na Mungu akusaidie 2025, Mungu akatiishe vitu vyote chini ya miguu yako.
Amina. Yes. I receive.
Uwe una uwezo wa kusema hapana na kusema ndio, na vyenyewe vinakutii wewe.
Oh yes.
Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Zingatia hapo. Imesemaje Biblia? Inasema kama nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu. Lakini haishie sasa hapo, inasema na kututumikia.